Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu cha Jumapili kilioasisiwa na ndugu zetu wa Baraza la Tisona. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu azidishie, Mwenyezi Mungu awahifadhie, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, awaepushie kila la shari. Na sisi wenye kushiriki kwa kutoa, kwa kusikiliza, kwa kusambaza, kwa kueneza, kwa kupongeza, Mwenyezi Mungu na sisi atatupa kila la kheri, atuepushie kila la shari. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, awakutamanishe na wema penye wema peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu atawapa wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu atawapa waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kabla sijaanza darasa, ndugu zangu, katika umri nilioishi siku zote ni rahisi kumsubirisha mwenzako, lakini yataka moyo kujisubirisha wewe wakati anapokufika. Ni matatizo makubwa sana sana wakati unapotamani uwe na watoto, Mwenyezi Mungu akakuruzuku watoto, lakini Mwenyezi Mungu akakupa mtihani kwenye watoto, ikawa hawakusikilizi, hawafuati yale uyapendayo, haswa ikiwa wewe wayapenda ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mtihani mkubwa sana, yataka subra sana sana sana. Ndio mkaona sana twaomba katika dua Mwenyezi Mungu, wasokuwa na watoto Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto. Hakuna kitu kama wa aslih li fi dhurriyati, ni dua mitume waliiomba. Mungu akupe sulhu, akusulihishie mke na watoto. Kadhalika ni tatizo kubwa sana wakati unapokuwa wampenda mtu na yeye hathamini lile pendo unalompenda, au akuepuke bila ya sababu ya msingi, bila ya maelezo ya kufahamika, ni mtihani nao. Kadhalika kuondokewa na wazazi ni kitu kizito sana, na kikubwa cho ya zote hizi ni kutopewa istiqama katika dini. Nimewahi kuzungumza mara nyingi sana ya kuwa mwanadamu ataka ajihisabu sana wakati anapojiona ana hamu sana ya kufanya mazuri lakini hafikiwi, ana hamu sana ya kuacha mabaya lakini yuyafanya kwa vishindo sana. Kila ukikimbilia mema huyafikii, kila ukiepuka mabaya umo ndani. Yatakiwa utafute daktari hodari wa kuweza kukusaidia, uko na matatizo makubwa sana, ili aweze kukusaidia kipi umekosea, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake humsahilishia mema, na anapomchukia mja wake Humfanyia uzito mambo mema, akamfanyia mepesi mabaya. Usifurahi unapoona kila ukitaka kufanya baya walipata kwa rahisi sana, kila ukitaka kufanya ovu walipata kwa njia nyepesi sana, kila ukitaka kusambaza baya, kila ukitaka kushare katika mabaya tena na ukajifakhiri, hakuna weza kunikataza, hakuna weza kuniingilia, ni kwa pesa zangu, ni kwa raha zangu. Jitahadhari, uko kwenye dangerous zone. Wakati unapojiona, unapoazimia kufanya mema, Mwenyezi Mungu hukusahilishia. Unapoazimia kutoa sadaka, Mwenyezi Mungu hukusahilishia na wafurahi. Mshukuru Mwenyezi Mungu na sujudu sana, natoa sadaka kwa kuwafikiwa kufanya lile jema. Ni wengi watamani kufanya mema hawajaafikiwa. Ni wengi watamani kufanya la kheri hawajaafikiwa. Si uhodari wetu, si ujanja wetu, si umaarufu wetu, si nasaba yetu, si familia zetu, ni taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituepushe na katika mambo mazuri, asituweke kando na mambo ya kheri. Wala usisikitike unapojiona katika kheri uko peke yako, na wala usighurike unapojiona kwenye shari muko wingi. Kheri na shari haipimwi kwa wingi wala uchache, yapimwa ni kheri ni kheri hata ikafanywa na mmoja, na shari itabaki kwa ni shari hata ikafanywa na watu wote. Na Mwenyezi Mungu hajali lau watu wote watashirikiana katika kufanya mabaya, hajali kuwamimina motoni. Na Mwenyezi Mungu hasikitiki wala hahuzuniki anapoona mmoja tu afanya kheri, kwa sababu ibada yangu haimzidishii katika ufalume wake chochote, yani zidishia mimi ukuruba kwa Mola wangu. Na maasia ya wengi haimpunguzii katika ufalume wake chochote, bali yatuongezea kuwa mbali na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombeni Mwenyezi Mungu, Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhair wa aanahum alayhi waffiqna lilkhair wa a'inna alayhi. E Mola ambaye kwamba umewafikia wenye kufanya kheri katika kuifanya kheri na ukawasaidia kuifanya hiyo kheri, tuwafikie na sisi katika kheri kwa kuifanya kheri, na utuwafikie na utusahilishie kuifanya hiyo kheri na ututakabalie. Amin, amin, amin. Tulielezea udhu, namna gani tutaweza kuupata udhu na namna gani tunaweza kuukosa udhu. Katika wakati tunataka kuswali hatuna udhu, ni lazima tutawadhe, na haiwezekani kutawadha ila kwa kutumia maji. Tunapokosa maji, tuna second opinion, tuna mbinu mbadala tumewekewa na sharia, nayo yaitwa atayammum. Moja katika wepesi wa Uislamu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii mwili, huangalia nyoyo, lakini ametutaka wakati tunapomwabudu yeye tuwe wasafi nje ili tusaidie kujisafisha ndani. Sio lengo viungo viwe safi, kwa sababu mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, rubba ash'ath aghbara dhi timrain madfu'un fil abwabi madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allahi la barra. Henda mtu mchafu mwenye nguo mbili, ana vumbi, nyele zimekorotana, haogi, yuanuka, akisimama mlangoni yofukuzwa, lakini kwa Mwenyezi Mungu dhu makanin, ana sehemu private VIP. Kwa sababu gani? Ni mchafu wa mwili, ni msafi wa roho, na hakujichafua, hana uwezo wa kujisafisha, lakini roho yake, usafi uliokuwa ndani ya roho yake, lau ukagawanyiwa watu wa mji mzima wa New York utawatosheza. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Mungu ni mzuri, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mungu ni msafi, hapendi la kisafi. Kisafi kwa kuwa kimepatikana kwa halali, Kisafi kwa kimepelekwa kwake, hakina ria. Ibada umeifanya haina ria, siku wataka sifa ya fulani wala faltani wala alani. Wewe wataka radhi za Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, wataka aridhike yeye. Akishakuridhika yeye, fallahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhu, kuwa Mwenyezi Mungu na mtume ndio mwenye haki zaidi ya sisi kumridhisha, vingine yoyote si muhimu. Tukisha kupata radhi yake tosha sisi. Lakini ni nidhamu ametuwekea, tukitaka kujikurubisha kwake yeye tujisafishe. Na tahara ya kwanza ni udhu. Wakati tunapokosa udhu, Uislamu kwa kuwa ni dini nyepesi ukatuwekea kuna mbinu mbadala, nayo ni tayammum. Na tayammum mtu haitumii ni tayammum ila kwa sababu moja katika sababu tatu ambazo kwamba zamfanya mtu ayakose maji, asitumie maji. Ima kuyakosa kama tutakavyokuja kuelezea, hakuna maji kabisa, au yako lakini ayahitajia kwa shughuli nyingine ambayo kwamba lao akiyatumia na ile shughuli, ima kunywa yeye au kunywa hayawani ambaye kwamba azingatiwa katika sharia. Ya tatu, ugonjwa. Hizi sababu tatu zikipatikana, mtu aambiwa yeye afaa kutayammam. Na tayammum huja ni badali ya kutawadha, na tayammum huja pia ni badali ya kuoga. Kama udhu huwezi kupata mpaka kwa maji, na janaba huwezi kuoga mpaka kwa maji. Lakini kama udhu ukikosa maji, una mbinu mbadala tumewekewa. Ndia ya pili ni kutumia mtanga badali ya udhu. Kadhalika wakati una janaba la hedhi, la kuundama, la nifasi, la kuota, utatumia mtanga kama namna tutakavyokuelezea. Na makusudiwa ni kwamba mwanadamu asikatike na ibada, asije akasema siwezi kuswali, sina maji, sina huna maji, mtanga umewekewa ni badali yake. Ni nini kutayammam? Kutayammam katika lugha ni kukusudia. Unapokusudia kitu huambiwa tayammamta, nimekusudia, tayammamtu fulanan, nimemkusudia fulani. Ama katika sharia ni kufikisha mtanga usoni, yani vumbi la mchanga, si mchanga wenyewe, vumbi la mchanga usoni na kwenye mikono kwa nia maalumu kama tutakavyokuelezea. Na tayamumu imekuja katika Qur'ani na katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika Qur'ani aya ya 6 katika Suratul Maida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa in kuntum mardha au ala safarin au jaa ahadun minkum min alghaiti au lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu. Aya tuonesha kwamba mkiwa wagonjwa hamuwezi kutumia maji. Tutakuja kuelezea ugonjwa wenyewe na namna gani mpaka ugonjwa ule utaruhusiwa utumie mchanga. Au ala safarin, au mkiwa safarini, tutakuja kukuelezea safari iliyokusudiwa ni safari aina gani. Au jaa ahadu minkum min alghaiti, au mtu atoka kukidhi haja hakuna maji ya kutawadhia. Au lamastumun nisaa, au mukawaingilia wanawake. Unaona hapa ndipo pale tukasema kutangua udhu. Lamastumun nisaa hapa imekuja kwa maana kuwaingilia, haikuja kwa maana kugusa. Saa ingine huja kwa maana kuingilia. Tutaangalia ile sentence ya aya. Falam tajidu maan, musipate maji. Fatayammamu sa'idan tayyiba, kusudieni mchanga uliokuwa safi.
Mchanga huo mtaufanyia kazi gani? Famsahu, pukuseni, biwujuhikum wa aidiakum minhu, wa aidikum minhu, nyuso na mikono. Ama katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ujuilat lana al-ardhu kulluha masjidan, imejaliwa ardhi yote ni sehemu ya kuweza kusujudu, yani sehemu ya kuweza kuswali. Wajuilat turbatuha, na nkajaliwa mchanga wake tahura idha lam najid alma, ni kitu cha kutahirisha ikiwa sikupata maji, yani naweza kujitahirishia na mchanga ikiwa mimi sikupata maji. Imetuonesha hapa kwamba wakati ikiwa hukupata maji twaweza kutumia mchanga ni badali ya maji, na hii imekuja kupitia sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tumeona hapa kwamba mtanga kutumia tayammum imethibiti katika Qur'ani na katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu za kumfanya mtu kutayammam. Asbabu tayammumi thalatha. Kabla kukuelezea hizi sababu, ni muhimu kuelewa sababu ni nini. Sikia sababu bwana, sababu hichi kilma sababu maana yake ni nini? Sababu ni kitu ambacho kwamba cha kuweza kukufikisha katika jambo jingine. Utasema mimi nimepata kazi hii. Umepataje hii kazi? Mimi najuana na governor. Kwa hiyo sababu iliyokupa wewe kazi ni kujuana na governor. Mimi najuana na rais. Na hii leo utaona watu wengi, mtu hujigamba kwamba yeye ajuana na fulani, mtu hufurahi fulani amechaguliwa, fulani amepata. Lakini tujiulize sisi Waislamu, tushawahi kufurahi kwamba tuna Allah, tuna Mungu Allah? Mtu kamuuliza, bwana wewe akipata nani waona maisha atakuwa mazuri? Mwambie mimi nikiwa mimi nitampata Mungu, mimi nikimpata Mungu khalas. Na ndio siku zote mimi naikariri hii ni ibara, madha faqada man wajada Allah, amekosa nini alompata Mungu? Wa madha wajada man faqada Allah, na amepata nini alomkosa Mungu? Alompata Mungu amekosa nini? Yuko alompata Mungu akalalamika amekosa? Na wallahi ambaye hakumpata Mungu hata akasema amepata, huyo amekosa. Kuwa hamu yako siku zote umpate Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisha kumpata Mungu umepata kila kitu, na ukimkosa Mungu umekosa kila kitu. Sasa sababu mara nyingi hutumika ni kitu ambacho kwamba ma yutawassalu bihi ila ghairihi, ni kitu ambacho kwamba cha kufikisha. Sababu ya kumuoa ni mapenzi, sababu ya kumuoa ni dini, sababu ya kumuoa ni mali, sababu ya kumuoa ni uzuri, sababu ya kumuoa ni heshima, sababu ya kumuoa ni upotevu wa adabu. Manake wengine huoa wanawake kwa ajili hawana adabu, hawana heshima, na wengine wanawake huolewa na wanaume kwa kuwa hawana adabu, hawana heshima. Ama kidasturi, ma yalzamu min wujudihi alwujudu, sababu ni ile ambayo kwamba ikikupata hiyo sababu hulazimika kupata lile la kusababishwa. Mathalan, kwa mfano usipokunwa chai uwaumwa na kichwa. Sasa sababu ya kuumwa na kichwa ni kutokunwa chai. Sasa ya lazimu usipokunwa chai ujue utaumwa na kichwa. Ma yalzamu ni ile ambayo hulazimu min wujudihi, kupatikana, ikipatikana ile sababu, alwujudu, kupatikana kile chenye kusababishwa. Kichwa husababishwa na kutokunwa chai. Kwa hiyo usipokunwa chai utashikwa na kichwa. Kichwa husababishwa na uchache wa unywaji maji. Usipokunwa maji mingi utashikwa na kichwa. Wa min adamihi aladamu lidhatihi, na ikikosekana ile sababu hukosekana kile cha kusababishwa.
Sababu mtu akakwambia sababu ya kutawadha sina udhu. Kwa hiyo kule kukosa udhu kumesababishwa wewe utawadhe. Sababu ya kutayamam nimekosa maji. Kwa hiyo kukosekana maji hukosekana kutotawadha. Kwa nini hutawadhi? Hakuna maji. Sasa sababu ya kutawadha ni kuwa maji yako, sababu ya kutotawadha ni kuwa maji hakuna. Na tayammum katika lugha ni kukusudia kitu. Kwa hiyo kuna sababu ambazo kwamba zafaa mtu kutayamamu ni tatu. Wengine wamefikisha hizi sababu wakazifikisha zaidi ya nyingi, lakini sababu za msingi haswa utazipata ni tatu. Nyingine zatokea chini ya humu humu katika hizi tatu. Wengine wasema faqdun wa khawfun hajatun idlaluhu, yani kukosa maji, kuogopa kutumia maji, kuyahitajia yale maji, kuyapoteza yale maji, kuwa mgonjwa, kuwa na bendeji au kuwa na kitata au kuwa na kidonda. Sababu saba hizo wamezitaja, lakini sababu za msingi ni tatu. Hizi nyingine zatokea hapo hapo chini ya hizi sababu nyingine. Asema faqdul mai, sababu ya kwanza ni kukosa maji. Sababu ya kwanza ya kufaa ni kukosa maji. Na kukosa kuna aina mbili. Kuna kuyakosa kuwa hayapo maji, hakuna maji kabisa, na kuna yapo lakini siwezi kuyatumia kama hayapo. Wa minhu ma'dumun wa minhu mawjudun kamadumin muthil, wa minhu mawjudun kama law udima kafaqidil ma'i idha tayammama. Kuna vingine ziko lakini kama hakiko kitu, lakini kama hakiko maji haya, lakini tukitawadhia tutakosa maji ya kunywa. Tutakwambia maji yako lakini kama hakuna. Sasa sisi twatayammam, si kwa maji hakuna, lakini haya maji lau tukitayamamia, lau tukitawadhia tutakunywa maji gani? Kisha na sisi na maji hayatoki, ni haya tu yaliyobakia, hatujui yatatoka lini, hatujui yatapatikana lini. Kwa hiyo kuyakosa maji kuna sampuli mbili, yaitwa faqdun hissiyin na faqdun shar'iyyin. Kuna kuyakosa kihisi, hakuna maji, hakuna kabisa. Kuna na kuyakosa, yani faqdul ma'i hissan au faqdul ma'i ma'nan, kuyakosa maji kihisi, hayako, hakuna, hakuna, hakuna. Au umeyakosa maji kwa ma'nan, maji yako lakini kama hayako. Sasa unapoyakosa maji kihisi, hakuna, hakuna, kuna stage za kupaka kuwa wewe wafaa kutayammam. Stage ya kwanza, fa in dhanna, yani mimi nataka kutayammam badali ya udhu, au mimi nataka kutayammam na janaba. Hawa watu wawili wote wataka kutayammam. Sasa maji hakuna, nikidhania wujud almai, kwamba maji yaweza kupatikana, au shakka fihi au tawahamahu, au nikatuhumu kwamba yawezekana mahala fulani yapo. Kuna vitu vitatu: dhanna, shaka, wahm.
Hii yaitwa maratibul ilm. Mtu hujua kitu kwa kupitia daraja nne. Mtu hukijua kitu kupitia daraja ngapi? Nne. Kuna mtu hujua kitu kwa kupitia yakini na hakika, ile ndio yaitwa yakini 100%. Ni kama wewe lau mtu akakuuliza huyu azungumzaye ni nani, ukamwambia huyu ni Izudin. Una hakika bwana huyu ndugu yake? Huyu ndiye Izudin, tutolee darasa kila Jumapili bwana. Mwingine, huyu shekhe mimi simjui huyu, namsikia sikia sana lakini simjui, sijui, nasikia tu akiitwa. Si yakini. Yakini ni kama pale wewe unapoulizwa wewe jina lako nani, ukasema mimi ni Izudin. Una hakika lakini wewe ni Izudin, wewe si ni fulani, mimi ni fulani. Tutakwambia wewe ulikuwa huna yakini. Yakini ni lao wakakusanyika na watu wa ardhi nzima ukwambia wewe si Izudin, bali wewe jina lako waitwa fulani. La, mimi ni Izudin, mimi ni Izudin, mimi ni Izudin. Hii yaitwa yakini 100%. Alafu tutashuka 75%, hii yaitwa dhanna, yani kuwezesha mambo mawili, lakini moja lina percentage kubwa zaidi kushinda ile nyingine. Hii yaitwa dhanna. Alafu tutashuka 50% kuwezesha moja katika mawili, ukwambia ni hili ni hili, sijui, hii yawezekana na hili lawezekana. La maziyata liihdahuma ala al-ukhra, hakuna tofauti, hakuna ubora kwa hili kushinda hili, yote mawili yawezekana. Tutakwambia hii yaitwa shaka. Kisha 25% hii yaitwa wahm, kutuhumu. Mimi namtuhumu. Ingawa Kiswahili hatuna tofauti baina kumtuhumu na kumdhania, lakini kudhania kuna nguvu zaidi, ni 75% kuliko mimi na shaka. Kwa hiyo mwanzo nina yakini, nadhana, nadhania, na shaka, ni tuhuma tu, ni tuhuma tu. Sasa lau akawa nazo hizi tatu, si yakini, wajaba alaihima talab, itamlazimu kuyatafuta. Likulli tayammumin fil waqti, kila tayammum. Sema kuna uwezekano mimi kuyapata maji, kayatafute. Nayo utayatafuta wapi? Utayatafuta sehemu unaokaa. Ikiwa mko safarini kwa wenzako, jamanini, kuna mwenye maji? Utaulizia wale jamaa ambao kwamba mko nao, kuna mwenye maji. Ikiwa yawezekana kupatikana kwa wao maji, ikiwa wewe ndio ulikuwa ukiwapa wao, huna haja ya kuuliza. Baada ya kuulizia kwenye ule msafara, kuulizia pale sehemu unapokaa wewe na ule msafara uliofuatana na wewe, kisha utaweza kutafuta sehemu nne. Utakwenda mbele, utakwenda nyuma, utakwenda kulia, utakwenda kushoto, kiasi cha twaweza kukwambia step 300 dhira'in, yani ni kama tuseme kilomita, kiwa utaweza kwenda kiasi cha kilomita 2, manake meli moja na nusu, kama waweza kutembea na ni mahala hapana hatari, mpaka kilomita 2 utaweza kwenda upande wa kulia, upande wa kushoto, mbele na nyuma, jihati al-arba'i, yani east, west, north na south. Ama ukiwa una uhakika, hii tumesema ni wakati ikiwa kuna vitu vitatu: dhana, shaka na tuhma. Ama la, sasa 100% hapa karibu kuna maji, wa intayaqana wujudahu Sasa kule kuwa na hakika maji yapo yategemea yapo sehemu gani. Inkana bihaddi alqurbi, nayo ni meli 1.5, itakulazimu uende kuyatafute. Ile ni tini ya meli 1.5, yani kama hafa kilomita au 1 kilomita sawa, zaidi ya 1 kilomita mpaka uwe una uhakika. Ama ikiwa ni zaidi ya kilomita 1.5 mpaka kilomita 2 haikulazimu. Lakini tuelewe, haitokulazimu wewe kwenda kutafuta maji ila kwa sharti kama hizi. Mwanzo uwe una uhakika kwamba mimi sitopata cha kuweza kunidhuru, pako safe, sitoweza kuwakuliwa wala kutekwa wala kushambuliwa wala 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 wala, kwamba pako safe, naweza kwenda mimi mwenyewe au mali yangu, hakuna hijacking yoyote, hakuna kuvamiwa. Kadhalika al-ikhtisas, pia ikhtisas ni kitu ambacho kwamba nina mbwa wangu sitopokonywa, nina mbolea haitotukuliwa. Ikhtisas ni kitu ambacho kwamba huwezi kukitia thamani, lakini kina thamani. Huwezi kukiuza, lakini kina thamani. Mbolea kitu ni najisi, lakini chafaa kunufaika nacho kama mbolea, mbwa. Kuna watu wakikukuta na mbwa wao watakupokonya tu, wao kwao mbwa ni hot cake. Kadhalika niko na familia, tusije tukabakwa. Hata kama kile kitu si chako, pengine umepewa tu ni amana au umeazima, lazima uwe una uhakika kwamba mimi nitakuwa niko safe. Hata kwamba mimi nikikikosa, never mind, pengine nina redio nitapokonywa. Ipokonywa haina neno, haikulazimu. Kukulazimu haikulazimu. Ama ikiwa ni mahala karibu, ni hapo tu, lazima uende ukayatafute. Kwa hiyo tumepata sababu ya kwanza ni kuyakosa yale maji, na kuyakosa haya ni kwamba hakuna. Hii ndio sababu ya kwanza. Yani ikiwa ni mahala tumesema, ikiwa ni zaidi ya kilomita 2, tutakwambia hapo tayamam, wala huna haja kwenda kuitafuta. Less than 2 kilomita, tutakuuliza je, ukenda pako peace, hutoshambuliwa, hakuna kutekwa, hakuna kuvamiwa, hutopokonywa kitu chochote, hutovundiwa heshima, nenda. Kitu cha pili, sababu ya pili, almaradh, ni maradhi. Na maradhi kuna sampuli mbili. Kuna maradhi tayari uko nayo, siwezi kutumia maji, na homa, nasikia baridi, au naogopa nikitumia maji nitashikwa na homa. Ima ni maradhi uko nayo, au ni maradhi ambayo kwamba possibility, uwezekano mkubwa ukitumia maji ni mutawaqi'ul husuli, yaweza akazukia haya maradhi. Kwa hiyo ukiwa na maradhi ambayo kwamba maradhi kama yale yaweza kupatikana kwa sababu ya wewe kutayamamu, tutakwambia la, usitayamam. Kwa sababu ya wewe kutawadha, tutakwambia la, usitawadhe wala usioge, bali tayamam. Atatayamamu mwenye hadathi ambaye hana udhu na mwenye janaba wanapoogopa kuyatumia yale maji, ima kwa nafsi, nikioga mimi maradhi, homa inaweza kunizidi, naweza kupandwa na homa, naweza kuparalyze, naweza au faqadi Manfaati udhwin, mimi si kitu, lakini huu mkono ulivyo nimeambiwa usiguse maji. Ukigusa maji naweza kukosa manufaa ya huu mkono, usitumike tena. Kwa hiyo naogopea kuutumilia maji kwa sababu ya maslahi ya hichi kiungo. Au nina kidonda, nikitumia maji kitachelewa kupoa. Nitapoa lakini nitachelewa. Ilikuwa kitukue 1 week, itatukua 2 weeks, itatukua 3 weeks, itatukua wiki mbili, itatukua wiki tatu. Au hakitochelewa kupoa lakini kitazidi kuniuma. Mimi nikitumia maji hakitochelewa kupoa hichi kidonda, lakini kitazidi maumivu, maumivu yake yatazidi. Au hakichelewi kupoa, hakitozidi maumivu, lakini kitaleta kovu mbaya. Kovu ni ile alama inayopatikana baada ya kidonda kupona. Sasa na ile kovu kama ile ngozi itakuwa na rangi, itakuwa na paku, ilikuwa mweupe utakuwa mweusi, ilikuwa mweusi itakuwa nyeupe. Kisha ni mahala palipokuwa strong patakuwa laini laini, ni mahala palipokuwa laini patakuwa pagumu, au kutatoka tundu tundu, au kutamea kinyama. Lakini iwe ni katika sehemu ambayo kwamba mara nyingi za dhihiri. Mathalan tuseme ni kwenye kiweo, kwenye paja. Mara nyingi mapaja hayawi wazi. Au panya mkono. Panya mkono ni hii sehemu hii, mara nyingi haidhihiri. Sasa ikiwa ni sehemu usoni humu, ni humu vitanga vya mikono, ni sehemu, mara nyingi sehemu ziko wazi hizi, lakini hatofanya kwa kugesa, bal atatumia imma tajriba. Aliwahi mtu kufanya kama namna hini, mtu alijaribu ikamletea tatizo kama hilo. Wa khabari al-adli, na habari ya mtu ambaye kwamba ni mwadilifu, mtu ambaye kwamba ajua umuhimu wa kutawadha, ajua umuhimu wa kuoga janaba kwa kutumia maji, akakwambia lakini hatari, kidonda kama hicho, upele kama huo, jipu kama hilo, sijui nini kama hiyo, ukigusa maji khalas, itafaa kwake yeye kutayammam, lakini atatayammam baadaye atalipa ile swala. Na anapoogopa kutumia maji katika baadhi ya sehemu, sasa mimi kuna sehemu nyingine mzima, kuna sehemu nyingine ndo na kidonda sehemu fulani, ataosha zile sehemu nzima na zile sehemu ambazo kwamba hazifai kugusa maji atatayamam. Lakini ni wakati gani ataosha na ni wakati gani atatayamam? Ikiwa ni kwa kuoga janaba, anachagua, atakuwa ni mwenye kutaulishwa, kutauzwa. Ima mwanzo atayamam, kwa sababu kuoga mwili mzima ni kama kiungo kimoja, hatuangalii ni sehemu gani hutoitumia maji. Ima mwanzo tayammam, kisha uoge, na ni bora kwa sababu ukioga utaondosha athari ya ile vumbi. Au waweza kuoga kisha ukatayammam. Choice ni yako mwenyewe, chaguo ni lako mwenyewe. Ama ikiwa ni katika kutawadha, itategemea, tutakuuliza ni kiungo gani ambacho kwamba wewe huwezi kukiosha. Mathalan, wasema mimi siwezi kuosha ni mkono, mkono una bendeji au mkono tu umekatika, umechomeka, siwezi kutumia maji. Tutakwambia osha uso, Osha mkono wako wa kulia, mkono wa kushoto ndo mbaya. Baada ya kuosha uso na kuosha mkono wa kulia utatayamam, kisha ndo uendelee uoshe kichwa, uoshe na miguu. Nafikiri tumefahamu. Yaani kwenye kutayamam viungo vya kutawadha ni vinne: ni uso, mikono, kichwa, miguu. Mimi siwezi kuosha mkono, nitatayamam, nitatawadha, nioshe uso, nioshe ule mkono mzima, ni wa kulia au ni wa kushoto, ni uoshe. Baada ya kuosha nitatayamam. Yaani sifai kuhama katika kiungo ambacho ni baada yake mpaka kukamilisha kile tahara yake. Mimi nimechomeka kichwa au nimeumia kichwa, nimewekwa plasta kitwani, nitaosha uso, nitaosha mikono, nitatayamam badala ya kuosha kichwa, kisha ndo nioshe miguu. Sasa saa ingine huwa ana bendeji, sisi huita bendeji, plasta, kitata. Mtu amevundika, kuna kitu peopeo lile ufungwa. Ukiwa na peopeo au kitata au bendeji, ni lazima ulivue katika sehemu tatu. Sehemu tatu lazima ulitoe. Sehemu ya kwanza, ikiwa ile sehemu ambayo kwamba wewe umefunga plasta, wewe umefunga tu, pengine isiingie mchanga, lakini maji haidhuru, ni lazima utoe ile plasta wakati wa kutawadha uoshe, kisha tia plasta. Kadhalika ile sehemu hawezi kuiosha, ile sehemu haifai kuoshwa, lakini ile peopeo mathalan, wewe umeumia hichi aitwa kiwiko, peopeo laweza kuja ukaveshwa hapa mpaka hapa, lakini wewe umeveshwa peopeo mpaka huku, tutakwambia hii uliochukua ya zaidi hii ni lazima uvue lile peopeo. Hai kwamba ikiwa yawezekana, lakini sharia yakwambia vua uoshe hii sehemu, kwa sababu alikuwa hahitaji yekwe peopeo. Hapa ina maana wakati tunapokwenda kwa madaktari, wakati tunapokwenda hospitali, tuwaelezee kwamba sisi twahitaji ima kutawadha au kuoga janaba. Kwa hiyo mtakapokutuweka kitu chochote, weka kitu ambacho kwamba ni very important, usiweke kitu support ziada tu, hichi ni cha kuzidi. Kamwambia hiyo ni ziada, hiyo nimekuongezea. Haitakiwi. Sehemu ya tatu, an yakuna bimawdhi'i tayammum, peupeo lenyewe liko mkononi au bendeji yenyewe iko mkononi au usoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ulikuwa watakiwa utawadhe, huwezi kutawadha utayamam. Tayamam mwenyewe yatakiwa uso na mkono, mkono wenyewe pia hautumiki, huwezi kufanyia tayamum, imekosekana badal na badalu minhu. Sasa tutakwambia wewe tayamam hivyo hivyo, lakini ukimaliza kutoa ile bendeji mkononi lazima uzilipe zile swala, kwa sababu hazikupata badali ya ilikuwa kwa utawadhe huwezi, na kutayamamu hukuweza. Kwa sababu gani? Umetayamam lakini mkono mmoja ulikuwa huwezi, haswa ikiwa hichi kimetiwa bendeji, kimetiwa peopeo, kimetiwa lile plasta, sijui laitwa nini kizungu, halikuwezekana. Ama ni sehemu hii iko wazi hapa, wanazuoni wamekhtalifiana, sema ikiwa sehemu hii iko wazi itatosha. Kadhalika saa ingine mtu ametayamam kwa ajili ya baridi Aogopa kutumia maji kwa sababu ya baridi. Nikitumia bwana mimi nasikia baridi. Tutamwambia mwanzo, je, huna ya kuchemshia maji? Sina. Huna ya kujifutia maji ukimaliza kuoga? Sina. Tutakwambia utatayamam, lakini baada yake utazilipa hizo swala. Sababu ya tatu, alihtiyaju ilayhi liatashi hayawanin muhtaramin, kuyahitajia yale maji, maji yako, lakini tukitawadhia kuna mtu atakosa kunwa, tutaka kupika tutakosa kupikia, tuna punda wetu atakosa maji, kuna ng'ombe wetu atakosa maji. Asema alihtiyaju ni kuyahitajia yale maji, liatashi hayawanin, kwa nyota ya hayawani. Hayawani yakusudiwa hata binadamu, muhtaramin, ambaye aheshimika kisharia. Katika sharia kuna vitu vapewa protection na kuna vitu havina protection. Yani kuna vitu vimepewa value katika sharia, kuna na vitu havina value katika sharia, yani havithaminiki katika sharia, hazizingatiwi, na kuna vitu vazingatiwa katika sharia. Katika kitu ambacho kwamba hakizingatiwi katika sharia, cha kwanza ni mtu tariku swala. Mtu hapendi kuswali. Lau wewe una maji, maji ya leo ukimpa tariku swala hutopata kutawadhia, tutakwambia mwate afe, tawadhia upate kuswali, kwa sababu asomkubali Mungu wake, asomsujudia Mungu wake hana thamani. Leo tuulize, ni Waislamu wangapi huwa sponsor matari kuswala? Mimi sijazungumza si Muislamu, Muislamu lakini haswali. Angalia wewe unayemsponsor ni nani? Angalia wewe unayemwalika harusi yako ni nani? Angalia wewe unayemwalika chakula chako ni nani? Mtu wamjua huyu haswali, usimwalike harusi, usimwalike chakula, usimpe, usimsponsor kwa jambo lolote. Hana thamani katika Uislamu. Afadhali umlishe ambaye kwamba si Muislamu, ambaye anauthamini Uislamu. Yeye si Muislamu lakini haupigi vita Uislamu. Ni afadhali kuliko huyu Muislamu ambaye kwamba yeye haithamini swala. Na huyu ni yule ambaye kwamba ameacha kuswali ni uvivu tu, ama yule ambaye kwamba ameacha uswali ni juhudan au inadan, hataki, akwambia swala si muhimu, swala si lazima. Huyu yakfuru, hutoka katika Uislamu. Lakini mtu yeye ukimwambia mbona uswali, shetani tu, mwambie basi katafute chakula cha shetani, mimi sikupi chakula. Katafute kazi ya shetani, mimi sikupi kazi. Ukiwa unafanya kazi wakati wa swala ukiwaambia kaswalini, bosi mimi niko, kwa nini huendi kuswali? Basi tu shetani. Fanya bidii umtoe kazini, fanya bidii. Afadhali umwajiri asokuwa Muislamu kuliko Muislamu ambaye hataki kuswali. Mtu wa pili ni azani almuhsan, mzinzi ambaye ashawahi kuoa, ashawahi kuolewa. Hatuangalii hivi sasa yuko kwenye ndoa au hayuko kwenye ndoa, kwa sababu ukioa hutakiwi tena ubaki bila ndoa. Ukiolewa hutakiwi tena ubaki bila ndoa. Hakuna excuses, hakuna udhuru wa kusema sina mume, siyapata mume. Tafuta wewe, tafuta mke, na wewe ulioatwa tafuta mume by force, sio ujiketie siku zote, mara ndrao Magongo, mara ndrao sijui wapi.
Tafuta mke. Hairuhusiwi mtu ambaye amewahi kuoa hata siku moja akaoa akaingilia, lau akakosana na mkewe, huyo aitwa muhsan, ameshahifadhika. Na yule alioingiliwa siku moja tu, manake matatizo yaliyoko ni kuwa alioa, alooa akipata mitihani hataki tena mume, na aloolewa akipata mitihani hataki tena, huyu hataki tena mke na huyu hataki tena mume, na wakaitia ila ndoa. Hakuna haja ya kuolewa. Sikuona uzuri wa ndoa, sema sikuona uzuri wa yule mume, kwa sababu ndoa haina tatizo. Wanandoa ndo wenye matatizo, lakini ndoa haina tatizo. Wewe waiona ni tatizo, mwenzako aona ndio suluhisho la maisha yake. Leo wewe utailani sana ndoa, leo wewe na cha ajabu sengine utampata mtu hulani wanaume au hulani wanawake, kumbe yeye si mume na yeye ndio si mke. Lao angekuwa yeye ni mke, kwa nini alishindwa kuvumilia? Na lao angekuwa wewe ni mume, kwa nini ulishindwa kuvumilia? Kwa hiyo ndoa haina tatizo. Tatizo liko kwa mume au tatizo liko kwa mke. Kwa ufupi, tatizo liko kwa wana ndoa. Mtu wa pili ni azani almuhsan, yani mzinzi ilothibiti kisharia kushikwa katika masala ya uzinzi, mpaka ithibiti katika sharia. Sio mimi namjua huyu hakutulia, huyo haijathibiti kisharia. Kuthibiti kisharia ni vipi? Ni kuwa ashawahi kuonekana na wanaume wanne wote wakashuhudia namna wanavyofanya tendo la ndoa, tena tendo la ndoa, sio wanafanyiana romansi, wameingiliana. Huyu katika sharia hufai kumpa maji, ukaacha kutawadha kwa kumpa yeye maji, haifai. Ukaacha kuoga janaba kwa kumpa yeye maji. Mtu wa tatu ni almurtad. Murtad ni mtu Mwenyezi Mungu atuhifadhi, alotoka katika dini yake, ima kwa maneno au kwa vitendo. Vitendo ni kuikojolea Qur'ani, Mungu atuhifadhi. Maneno ni kumtukana Mwenyezi Mungu, ni kumtukana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au ni kuwakufuru mitume waliotangulia, au ni kusema mimi siamini kuna malaika, mimi siamini kuna moto, mimi siamini kuna siku ya Kiyama. Ukapinga jambo ambalo kwamba lajulikana katika sharia ni katika dharuriyati, tutakwambia wewe umetoka katika dini, watakiwa upige tena shahada, utake toba. Akikataa huyo hafai kupewa maji, hafai kupewa kazi. Na katika matatizo tuna wafanyikazi wengi majumbani, utawakuta wana majina ya Kiislamu lakini Jumapili waenda kanisani. Twatakiwa tuwaulize, kwa nini mwenda makanisani? Watupe zile sababu kwa nini wenda makanisani. Wakikwambia kwamba la, mimi nilikuwa Muislamu kisha nikatoka, mwambie basi samahani, sisi hatukukatazwa kuweka wafanyikazi ambao kwamba si Waislamu, lakini tumekatazwa kuamiliana na Muislamu aliotoka katika Uislamu. Hatukukatazwa sisi kuamiliana na wasokuwa Waislamu, hatukukatazwa kuandika kazi wasokuwa Waislamu, hatukukataza kuwapa nafasi wasokuwa Waislamu katika viwanda vyetu, lakini alokuwa Muislamu akatoka katika Uislamu, huyu hatufai kuamiliana naye lolote. Hufai kumsaidia, akitaka matibabu mwate afe, akitaka maji mwate afe. Kwa sababu gani? Ni kitu kibaya kumjua Mungu kisha ukamkataa. Ambao yule ambaye hajasilimu ametaka kwenda kutibiwa, una uwezo mpe, hata kumpeleka India mpeleke. Una uwezo wa kumsponsor, waweza kumsaidia kazi, waweza kumfungulia kazi, waweza kushirikiana naye kazi. Maadamu yeye si Muislamu hakuna tatizo, ni wewe na yeye kukubaliana. Mtu wa nne Insha Allahu taala wiki ijao tutakumalizia hawa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.